Raila Odinga, Ruto anaogopa kukuambia ukweli. Raila Odinga, nitarudia, William Ruto anaogopa kukuambia ukweli. He shocked. Sasa huyu jamaa nilileta kwa serikali atanisaidia kivipi? Hii mambo ya rebellion, resistance everywhere, left, right, center. Ruto, I want also to tell you now as we are speaking, even Raila Odinga is confused. He thought when he was joining your government, it could be easy to land, to drive his people to your government. Akona kazi ngumu sana ya kudrive people to your government. Ask yourself, why are people resisting? It's a few bloggers, individuals who are just saying, hey, Baba amesema, sijui nini. Good number of people, almost a half of Odinga supporters are against that move. That's why ground haijakuwa fertile for you. Hata wakati Raila amekujoin, mko na yeye, bado ground ni difficult, imekataa. Najua hata Raila anashindwa. Ushaimuona Raila Odinga akiingia kwa public of recent? Anaingia kufanya nini? Anaingia azungumze nini? He can't praise your government. He can't support your government openly. That's why unapata watu wanazungumza hapa umbwa zake. Ndiye ametuma hapa nje zinaongea sisi. Mambo ya agreement ya broad-based government ilikufa pale Central. Ulisikia Sifuna akisema hiyo kitu? Ilikufia pale Central. Who is Sifuna? Is the Secretary General of ODM. Umesikia Raila Odinga akimsummon? Umesikia wana ODM wakisummon Sifuna na hiyo statement? Umesikia? Odinga is just buying time with you. Na Odinga atasema alikusaidia kwa serikali yako sababu labda ungetolewa mamlakani prematurely before 2027. That is what Odinga will rely, he helped you. Wewe kama ulimsaidia mambo ya AUC, atakwambia vizuri, wewe ulinisaidia AUC na mimi nikakusaidia, at least government yako ingetolewa mamlakani prematurely. So at least nilisustain to the end, at least umemaliza hiyo one term. So biashara ya second term, Odinga will not be part of it. That one I can advise you, I can signal you this, I can update you on that. Na wewe unashinda hapa badala ya kutafuta namna. Handouts, handouts, empowerment. Umesikia kuwa Kindiki alienda Kisii akafukuzwa, maaskari wakafukuzwa na hii game ya empowerment. Ama watu wako wa UDA wanakufunikia hapo juu, wanasema uko sawa, uko sawa mzee. Ground Kisii ilikataa, walifukuza this guy Kithure Kindiki na hizo mambo za empower, unsustainable empowerments, petty handouts, corrupt, that's corruption. Lakini unaona pale kwa Kapseret, kwa Oscar Sudi, empowerment, vijana watatu pikipiki, maposho mills ilipea watu wengine, vijana wanapatiwa hata matatu. Lakini hapo ukienda region zingine hapa zote ni petty cash. Unaona? Hapo ndio unajua Wakenya sisi tunajuanga ukweli about your government. So Ruto, I can tell you, nyumbani nayo mali imefika mzee. Unajua wewe ulikuwa mtu mwenye alikuwa na akili ya kisiasa, lakini hapo ulichanganywa na maGen Z. MaGen Z walikuwa kwa mtaro, hujaitoka huko mpaka leo hii. At times nashangaa. Unalalaje, unaamka aje asubuhi? Na hao watu wa advisory team wako hawakuadvise vizuri. There is every indication that you are going home. Unaenda Sugoi. Mimi nimekuambia.